فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Nauliza muulizaji, ikiwa mtu anataka kufunga sunna ya Shaaban, je, afunge siku ngapi? Aljawab: lam yarid tahdidu adadi ayami siyami sunnati Sha'bana fi tashri'i al-islami, wa innama dhalika mutlaqun ala hasabi istita'ati al-insan. Wa in kana al-ulama qad ikhtalafu fi siyami muntasafi au nisfi al-baqi an-nisfi al-akhir min hadha ash-shahr, وكذلك اختلفوا في صيام الأيام الأخيرة من 27 إلى ما بعد ذلك. Jawabu ni kwamba hakuna katika sheria ya Kiislamu mpaka maalumu wa idadi ya siku za kufunga katika mwezi huu wa Shaaban, bali hiyo ni sunna imeachiwa uhuru kila mmoja kufunga kwa kadiri ya uwezo aliopewa, aliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo atakayeweza kufunga siku kadhaa kwa kadiri ya uwezo wake na afya yake, basi na afunge, ijapokuwa tu kuna ikhtilafu tofauti ya maulama katika kufunga nusu ya mwisho wa mwezi wa Shaaban, yani ikifika katikati kwenda mbele, pana ikhtilafu ya maulama katika kufunga nusu ile ya mwisho wa Shaaban, na pia vile vile ikibakia siku tatu za mwisho kule vile vile, yani kuanzia mwezi 27, 27, 28, 29, kule pia kuna ikhtilafu ndani yake, ijapokuwa maulama wanakubaliana kwamba siku ya shaka haifai kufanya ndani yake ibada ya funga. Hii ndiyo kauli na fatwa katika masala ya kufunga Shaaban, na asili ya sunna ni kuwa huru mtu kufunga kiasi awezavyo. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola kadiri mwezavyo. Wallahu ta'ala a'lam.